Nilikuwa naumwa sana kwanza. Nilipigwa sumu, nikapigwa mlambo, nikaenda kuponea Kongo. Nikasema mwaka huu tutaenda kukutana na kuongeza kuzaa watoto.
Mwaka huu hapa. Kweli.
Yeah.
Eh bana, mambo vipi kama kawa, wanaendeleaje na familia? Sisi tuko poa kabisa, na mimi bana fahari yako tena kwa mara nyingine. Asubuhi njema upande wetu kwa Afrika, Nyarugusu hapa. Na leo bana nimekuletea mtu ambaye ulitamani pia kumsikia kwa muda wote huyo. Na amini ni Acumbo mwenyewe. Niko naye leo napiga story mbili tatu, familia iko vipi, mazingira ya nyumbani, Nyarugusu yako vipi bana, pamoja na kazi ya muziki. Direct kwenye maswali tupige zetu story. Uko vipi?
Salama salama.
Unaendeleaje?
Tunashukuru Yesu kwa salama.
Familia vipi, wangapi kwanza mko ndani kwenye familia kwa mama na baba?
Familia iko poa kabisa. Yeah, sisi tuko wengi sana.
Mko wengi sana.
Tuko wengi sana, yeah.
Kwa makadirio labda wangapi?
Sisi tuko wengi bro. Sisi tuko wengi sana. Siwezi sema ni wangapi kwa sababu so wajua wazee wanakuwaga na system zao zile ya.
Okay, vipi? Mambo yanakuwa mengi sana. Na vipi mazingira ya nyumbani kwetu Nyarugusu bana, unaonaje kwa muda wote ambao tuko hapa?
Mimi nayafurahia sana kwa sababu ni mazingira ambayo nimeyazoea sana, nayapenda sana.
Okay. Vipi engo gani ambayo inakuwa dhaifu sana kwa hapa nyumbani Nyarugusu ukiangalia?
Kipindi cha vumbi na kipindi cha mvua inakuwa ni jau sana.
Kipindi cha vumbi na kipindi cha mvua. Okay. Kipindi ambacho ni bora kwako tuseme kipindi cha mvua na kipindi cha ulisema cha nini? Cha vumbi, okay? Na vipi kipindi gani ambacho unapendelea sana wewe kwa kusema labda afadhali hii hapa kuliko hii?
Afadhali vumbi.
Vumbi kuliko tope.
Yeah. Tope ni mharibu mipango sana.
Okay.
Yeah.
Eh bana, pilika pilika zetu kila siku hapa tunapambana. Vipi kwanza nataka niulize kitu kimoja, wife anasemaje bana?
Wife uko salama, yuko Marekani ametulia, yuko poa kabisa.
Anaamini. Vipi mawasiliano yakoje?
Mawasiliano yako poa sana. Si ni mke wangu.
Ya wife unajua ni ila kapiga hatua labda sasa pana mambo mengine hapo katikati tu tukajua sisi.
Yeah. Hamna.
Inatokana na wewe sasa unaishi naye.
Yeah. Hamna. Tuko vizuri.
Vipi mawasiliano yako vizuri kabisa?
Tuko vizuri kabisa.
Vipi kwa wewe kama msanii ambaye unafanya nyimbo za Injili, unategemea labda siku moja ukija kumuona mke wako yuko katika zile kashikashi za makundi makundi yale huko US aliko, unategemea labda anaweza kaja kutokea siku gani?
Sitegemei hivyo kwa sababu ameenda na elimu ambayo niliyompa mimi. Yeah.
Okay, nenda na elimu ambayo ulimpa wewe.
Yeah.
Naamini kwamba hawezi akarukaruka ile.
Hawezi akarukaruka.
Kweli kaka?
Hawezi akarukaruka. Unajua maisha bwana yana mambo mengi.
Yeah.
Huko mbele sijui ya mbele. Lakini namuamini ya.
Lakini unaamini kabisa. Okay. Na vipi labda kwako wewe mpaka sasa hivi hajakuwekea mikakati labda mipango kusema bana nani husband hii hapo usifanye, hii hapo usifanye?
Yeah. Hapana, mimi ndo mwanaume.
Ah, si unajua mambo ya ndoa lazima tuwe nawekeana mipaka hata kama wewe wa kiume lakini wa kike pia inabidi ai bwana wangu hii hapo usifanye.
Hapana, hata Biblia haisemi vile. Biblia inasema mimi ndo nitampangia. Yeah, anatakiwa atembee kwenye matakwa yangu mimi.
Kweli.
Yeah.
Unaona mimi labda ni akikwambia hivyo anakuwa anakosea.
Anakuwa anakosea.
Okay.
Yeah.
Na vipi mikakati yenu mpaka sasa hivi labda mmeaidiana nini?
Tutaenda kukutana na kuongeza kuzaa watoto.
Kweli.
Yeah.
Na yule alienda kwanza na watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Yeah.
Ah, bado shauku nayo kweli.
Ewa, nitafanyaje?
Mimi nakubali sana.
Asante sana.
Ewa, nyumbani kwetu kila siku mambo yanakuwa mengi sana. Vipi situation ambayo tuko nayo sasa hivi kiupande wa muziki wa gospel bwana, unaonaje?
Naiona yuko vizuri. Yeah. Naiona kuna kitu kinakuja.
Ya ushirikiano wenu watu kama wa gospel.
Ya ushirikiano wetu uko poa na hata sasa hivi tu naitwa kwenye kikao, tuna kikao, tunaenda kuzungumza mambo fulani.
Kuna kikao.
Yeah.
Ya tulitegemea sana siku moja tuje tuone labda na nyie tamasha lenu kwa hapa nyumbani kwetu kama watu wa gospel.
Yeah, litakuwa hilo tamasha, litakuwa.
Sijui iko vipi. Itakuwepo.
Yeah.
Mwaka huu au mwaka kesho?
Huu mwaka hivi litakuwa, nafikiri.
Ya, naamini sana kazi yenu.
Yeah.
Bana, kazi za hapa nyumbani naamini kitu kimoja ambacho umeongea hapo ni kwamba mna kikao. Natamani nijue pia vipi ushirikiano na watu wengine tofauti na wewe, labda kuna watu ambao mko nao karibu sana tofauti na watu wa gospel.
Tofauti na watu wa gospel, wasanii.
Wasanii wengine labda.
Mimi naongeaga tu na wasanii wengi sana wa hapa. Yeah, ni marafiki zangu.
Marafiki zako. Vipi na
Kuachana na gospel tunafanya sisi wote muziki. Yeah.
kwa nini unahisi labda kwa nini kitu ambacho kinasababisha mpaka sasa hivi watu wa gospel kidogo wawe kama wako down upande fulani hata kama sio pakubwa sana, unahisi noma ni nini hasa?
So unajua sisi hatuwezi tukaenda kama, unajua wale wasanii wanaendaga kama kidunia. Yeah. Kwa sababu ningekuwa nasema acha tu nifanye kiki ya kuvula nguo, watu tu waone kifua changu. Mimi siwezi nikafanya vile kwa sababu natangaza injili.
Tangaza hivi.
Yeah.
Okay. Hizo pilika pilika hivi, msanii gani ambaye uko naye kwenye hiyo kazi ya gospel ambao unasema labda huyo hapa ikitokea kesho kesho kutwa kwa kipindi ambacho niko sasa hivi naweza nikafanya naye kazi?
Yaani wengi sana. Wengi sana. Yaani wote.
Wote yani.
Wote.
Basi tu describe kidogo muziki wa gospel uko vipi?
Muziki wa gospel uko poa. Ya, tunavumilia, tunapambana nao kwa changamoto zote zile na kwa mazuri tuko nao na uono uko vizuri kwa sababu nimefili kufanya ule muziki wa gospel.
Nakubali. Uko vizuri.
Ya.
Unajua kitu ambacho kinaenda kuchanganya mpaka leo, Acumbo bana ni mtu ambaye kila siku anakuja tofauti. Yaani tulikuwa tunategemea hili, kesho anakuwa mwingine, kesho kutwa anakuwa mwingine. Yaani hilo swala ni swala ambalo nitamani pia nisikie kutoka kwako. Vipi miondoko yako ya ngoma, kuandaa uandaaji wa ngoma, lakini pia kuchomesha biti zile inakuwa vipi?
Ya, unajua siku zote huwezi fanya muziki ambao uko sawa. Utazoeleka na watu. Ya. Kule kusikia wasanii wakubwa na unabadilisha mazingira. Ya.
Okay.
Unapiga huku, unapiga huku, unakuja kupiga rumba zuku hivi na hivi, ndio muziki unavyoendaga. Ya.
Ya, nilipata muda pia kusikia ngoma yako mpya ambayo ilikuwa inaitwa Ombe. Eh bana, niliposikia ni kama ilinirudisha pia nirudi chachi kule ende nikamsali nikasali Mungu. Nimesikia sana lakini nitamani kwanza nisikie uandaaji wa ile ngoma. Ilikuwa vipi mwanzo ku create idea kama vile?
Ya, ku create idea, nilipata idea sehemu nikaona mbona inaweza ikaenda. Nikamtest Mbale beat ya producer, akaniambia njoo kwanza tuiangalie. Akaanza sasa kuichongea beat. Ya.
Muda gani ulitumia kupata creation ya beat labda?
Ya beat. Ilikuwa kama masaa mawili hivi au saa moja. Nikamwambia piga hizi kodi. Ndo nikaanza ile vocal ya kwanza.
Okay, yani na uandaaji mzima kabisa ulitumia siku ngapi?
Yeah. Yaani uandaji nzima nitumia ile ile siku moja.
Ile siku moja, yani siku moja kabisa beat ikachomeshwa kila kitu kama kumaliza.
Kwa sababu nilianza kuandikia studio na nikaimba.
Ah, sasa mbona kama kuna kiwango kiko kabisa hapo.
Yeah. So unajua sisi tumekuwa mazingira ya kanisani kwaya sana. Cause muziki tunauelewa kidogo.
Yani
Japokuwa tujui sana tunaelewa kale kidogo.
naelewa kidogo.
Yeah.
Na Ombe bana, nitamani nijue vipi ile mistari bana uliandika mle. Unajua mambo ya gospel yanakuwa tofauti na kidunia. Ah, nitamani nijue bana ushauri wako ulioweka mle ndani. Vipi kabisa reality maisha tunayoishi na kile ulichoandika mle ndani ni sahihi?
Yeah. Nafikiri ni sahihi. Kule nilipiga vocal ya pili, nilisema mfanye yote lakini mniachie Yesu wangu.
Okay.
Fanye vyote mniachie Yesu wangu kwa sababu najua Yesu amenitoa wapi. Nilikuwa naumwa sana kwanza. Nilipigwa sumu, nikapigwa mlambo, nikaenda kuponea Kongo. Nikasema mwaka huu kwa nikasema nitashuhudia.
Au hapa hivi.
Yeah.
Wewe pale kama unashuhudia hivi mbele ya watu.
Yaani ni ushuhuda wangu. Sema kwa ushuhuda wangu umekutana na watu wengi sana. Eti umeimba historia yangu wa bro, umeimba vya hivyo hivyo. Yeah.
Hivi kwa gisi unaamini mziki wa gospel unahusu nini hasa?
Muziki wa gospel unahusu kutangaza injili, kutiana mioyo hivyo katika safari hii ya kwenda mbinguni. Yeah.
Hivi neno moja ambalo unaweza kuambia watu kusema kwamba hivi gospel inanisaidia hiki mpaka sasa hivi kwa stage nilofikia ni kupitia mziki ninaofanya.
Ya mimi kwanza hiyo sasa ni siri yangu. Siwezi nikakwambia ni napata hichi napata hiyo, ni siri yangu sasa. So unajua watu
Unajua labda kukokota watu ili tuwe wengi huko, unajua.
kokota watu tu wengi. Ukiwa huku kwenye gospel utakuwa na amani. Juu kwa Yesu ndo kuna amani ya milele. Na tuna maisha baada ya maisha kuna maisha mengine ya mbinguni. Tutarisi ufalme ya.
Sijaamini bado.
Haujaamini? Utaamini tu.
Basi natamani nisikie ni kutoka kwako ufunguke kabisa, kila mtu asikie bana umuhimu wa kuimba gospel au labda kusikiza nyimbo za Mungu. So unajua wengi wanakutazama. Labda wengine unajua kila mtu ana engo yake, so kila mtu anakuwa anafikiria kiupande wake. That's why nimeuliza hapa, natamani uwaelekeze labda wakusikie kidogo machache yako kuhusiana na muziki tunaofanya wa gospel.
Unajua Mungu ndo alituumba. Na Mungu akamtuma mwanawe pekee kuja kutukomboa sisi wanadamu. Kwa sababu tulikuwa tunazingua kipindi cha zamani huko. Sasa akasema injili hii ipelekeni kwa mataifa yo ili wapate kumjua. Kwa mimi napeleka injili kwa mataifa yote wapate kumjua Yesu. Watu waje kwa Yesu kwa sababu kwa Yesu ndiko kuna uzima. Ukiwa ndani ya Yesu mambo mengine haya ya ujana ujana. So unajua vijana wanakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Hayo haya kufuati kivile yao.
Okay. Na nini unahisi labda nini ambacho kinachanganya vijana wa kambini mpaka sasa hivi watu tumekuwa tuko tofauti sana na misingi ya kidini?
Yo, Ni kutokuanza kutokuzingatia dini. Hawazingatii dini, hawazingatii mafunzo ya baba na mama, kwa sababu hakuna mzazi yote anaweza penda mtoto wake aharibike. Mtoto wake awe mvuta bangi, awe yeye ndo malaya, sijui nini, vitu vya ajabu ajabu, vurugu vurugu sana na watu. Hakuna. Kila mzazi anapendaga mtoto wake afate dini, kwa sababu anajua kwenye dini kutampelekea mtoto wake kutulia. Yeah.
Na hii hapa lazima nikuulize bana, unajua mitaani kwetu kila siku mambo yanaendelea. Kuna nitanukuu, lakini kuna hii hapa ambayo nasema kwamba dunia haina mwisho, ila kufa kwako ndo mwisho wako. Vipi kwako imekaaje?
Dunia ina mwisho, dunia ina mwisho. Si hata maandiko anasema mtajiona siku za mwisho tu. Kwa dunia iko na mwisho.
Nasema kwamba
Dunia iko na mwisho.
ina mwisho.
Lakini sijui, unajua na mimi sijasoma sana. Ya, sijasoma sana.
Hujasoma sana.
Ya, sijasoma sana.
Sasa kwa nini? Kwa maana kwa kazi unaoifanya bana, ile nilokuuliza hapa ni zamani nijue sasa, si unajua?
Mimi najua dunia ina mwisho. Dunia ina mwisho wake.
Okay, unaamini katika hilo?
Naamini juu Yesu atakuja.
Na kipi unaamini katika hiyo kazi unaoifanya? Nini ambacho unaamini katika kazi unaoifanya?
Katika kazi ninayoifanya naamini vitu vingi sana. Naamini kufanikiwa. Naamini kuwa na heshima kwa sababu Mungu ndo anapanaga heshima mbele za watu. Naamini vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, neno moja bana kuna kutazama sasa hivi.
Yeah. Napenda muendelee kunifuatilia. Nimetoa wimbo ambao unaitwa Ombe. Endeleeni kunifuatilia, nawapenda sana, na wapenzi wote wa Alobo Vibes TV, endeleeni kufuatilia Alobo Vibes TV kwa mengi zaidi watawapasheni.
Okay, nashukuru pia kwa muda wako. Bana, tulikuwa naye mwenyewe alikuwa ni Acumbo, na mimi ni asubuhi njema nyumbani kwetu Nyarugusu bana. Tumeuona hiyo hapo. Mtangazaji wako ni Tommy mwenyewe naongea. So boom, here we go.